Kufuatia mgogoro wa kijamii unaozidi kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo hususan kaskazini mwa kaunti ya Tana River na ambao umewalazimu baadhi ya wakazi wa maeneo hayo kugura makwao kwa kuhofia usalama, waathiriwa wa mapigano hayo sasa wamejipata katika njia panda na kulazimika kujisitiri katika hema za muda, hali ambayo imewafanya kukumbana na changamoto zisizo kipimo.
Hakuna mahali ya kukaa, ni lazima tuende huko juu. Huko juu hakuna nafasi ya kwenda. Tangi zetu za maji zimeshatolewa huko, hakuna maji. Manyumba ilikuwa tumejengwa wamechoma choma. Watu wanasema serikali mrudi huko, lakini sasa tutarudi wapi? Nyumba yenyewe huko zimechomwa, hatuna kitu.
Wakizungumza na wanahabari katika sehemu walimokita kambi baada ya nyumba zao kuteketezwa, wananchi hao wameeleza ugumu wanaokumbana nao kila uchao wa kukosa huduma muhimu, makao pamoja na wanaokukumbwa na dhiki ya kutoweza kuungana na wenzao shuleni, hali ambayo wanasema itaathiri pakubwa wanafunzi wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa, na hivyo wakaiomba serikali kuingilia kati na kuwafaa wanao.
Watoto masomo mpaka saa hii hawajaenda mashule kwa sababu wanahofia usalama wao bado ni kidogo, hauko full, kwa sababu jana kulikuwa na watoto walienda Mororo High, walisema kuna pita pita za hapa na pale, kwa sababu unajua usalama uko lakini bado haijaimarishwa vizuri. Sasa tulikuwa tunaomba pale sehemu za mashule kuwe na security ya kutosha, ule mtoto akienda pale ile mtihani afanye kama juu hatujui wanaweza anguka, kwa sababu unafanya mtihani uko na wasiwasi, unafanya mtihani uko na wasiwasi kwa sababu sasa kuna joto kali.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana, na ambaye alizuru wanapokaa wakimbizi hawa wa ndani kwa ndani, ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba hamna mwanafunzi yeyote atakayekosa mitihani.
Wanafunzi wengi tunaona hawa watoto wamekosa shule na wengine hasa kuna mitihani ambayo ilikuwa ifanywe, na tunaomba sana Wizara ya Elimu wapange mipangilio ambayo itawasaidia hawa watoto. Hawa watoto kukaa namna hii tunawapoteza, na hawa watafanya mtihani sawasawa na yule wa Nairobi, yule wa Mombasa, yule wa Kisumu. Ule mtihani hautakuwa tofauti kwa huyu ambaye ameathiriwa. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii pia kupeleka maombi na wito kwa waziri wa elimu ambaye ameteuliwa juzi pamoja na permanent secretary kufanya some emergency arrangement. Hawa watoto wasikae nyumbani siku nzima, wawe wanatengenezewa hata kama ni temporary accommodation ya walimu waje wafanye kazi ili watoto hawa wasikose elimu.
Huku akizidi kuishi kwa msaada wa Samaria Wema, wakazi hao wangali wana matumaini kwamba amani na maridhiano vitaafikiwa upesi iwezekanavyo ili waweze kurejea makwao na kuendeleza maisha yao ambayo kwa sasa yamepigwa dunga.
Hawa watu unaona Waanole wamekuja hapa, tumewapokea kama huko wamefukuzwa kabisa. Tukawapokea kama micheleni, tukaomba omba mahema kidogo, ndio unaona wamefunga funga pale. Kwa hivyo yote ni changamoto. Na we unaweka jamii yako, jamii ya Anole hapa, watu 10, watu 5. Sasa unaweza kuwahudumia. Pia wako na shida kubwa sana, si shida kidogo wako nayo.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Tana River.